Oh, habari ya siku ya leo tena wapendwa wanafamilia wa Chavala Music Academy, and today we are going to learn somo jingine linalohusiana na okay, today we are going to learn about the suspended two chords. Suspended two chords. What is suspended two chord? Suspended two chord ni chord ya namna gani? Nasema suspended two chord. Okay, huu hapa ni ufunguo wa G major. It's G major. Sasa suspended two chords tunasema kwamba ni kodi ambayo inatengenezwa kwa kuunganisha noti ya kwanza na ya pili na ya tano. This way. This is called suspended two chord. Hii unachukua noti ya kwanza, ya pili na ya tano. Ukizipiga kwa pamoja, you are making something called, you are making a chord called suspended chord. This one. Matumizi yake sasa. Nilipokuwa nazungumza kuhusiana na power chord nikasema kwamba matumizi ya power chord inatumika kama kodi ambayo ina resolve kwenda kwenye kodi nyingine zote au kwenye progression nyingine zote, vivyo ilivyo suspended two chords. Unaona? Kwa hiyo suspended chord yenyewe ni kodi ambayo inaenda ina resolve kwenda kwenye kodi nyingine karibu zote. This is called suspended chord, yeah? Fadhili zako Bwana zadumu milele, fadhili zako Bwana. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho. Okay, that was all about suspended two chord. Lakini hapo hapo naweza nikakujumulishia na aina nyingine ya chord inaitwa suspended four chord. Suspended two chord na suspended four chords ni kodi ambazo zinafuatana sana, ni kodi ambazo zinafanana kwa tabia, lakini ni kodi ambazo zote zina ladha kama zinafanana. Suspended two unakamata noti ya kwanza, noti ya pili na noti ya tano, wakati suspended four chord unakamata noti ya kwanza, noti ya nne na ya tano. Okay. This one, 1, 4 and 5 is called suspended four chord. Sasa matumizi ya suspended four chord, of course yenyewe ina resolve, ina ladha ya kwenda kwenye chord namba 5. Ni kama vile ni third part au ni dalali huyu wa kukupeleka kwenye namba 1. Ukitoka suspended 4 unaenda 5, alafu unaenda 1. Kwa hiyo ukiwa unaenda 1 ni dalali mojawapo anatoka hapa anakudalalia kwenda kwenye namba 5, alafu unakwenda namba 1. Unapokuwa unamaliza mzunguko, unataka kumaliza mzunguko uende kwenye namba 1, unaweza kutoka namba suspended 4 Ukaja tano, alafu kaenda namba moja. Fadhili zako za milele. Mfano ni mtakatifu Bwana, enzi yako ya milele. Ni mtakatifu Bwana, enzi yako ya milele. Kwa hiyo suspended 4, then 5, then 1. Suspended 4, then 5, then 1. Suspended 4. Oh, oh, umtakatifu Bwana, enzi yako ya milele. Oh, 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 umtakatifu Bwana, enzi yako ya milele. Hakuna kama wewe, Hakuna zaidi yako. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Diminished. Hakuna. This is F diminished. It's F diminished. Wewe. Ungeweza kuipiga kama dominant 7. Ungeweza kusema hakuna kama wewe, ukaitumia dominant 7, lakini sasa unaitumia diminished, unaidiminish pale, unaitengenezea diminished chord yako kwenye ufunguo wa F pale, unaanzia kwenye flat 7 alafu unai diminish pale, inakuwa ni F diminished. This one it sounds sweet kwenye ile eneo. Hakuna, hakuna kama wewe, Hakuna zaidi yako, hakuna kama wewe, hakuna. Okay. My name is Hezekia Chavala. Tafadhali subscribe my YouTube channel. Naitwa Hezekia Chavala YouTube, lakini Instagram najulikana kwa jina